Bwana Yesu asifiwe, mpenzi mtazamaji wa Ebeneza TV. Kwa majina yangu ninaitwa Mchungaji Nicolaus Matemba, ninapatikana kanisa la Mlima wa Moto chini ya uongozi wake Bishop Rose Mgeta. Ninachukua nafasi hii na fursa hii kumpongeza sana mtumishi wa Mungu huyu ambaye ameendelea kumtumikia Mungu katika viwango vya tofauti, katika ukubwa mkubwa sana na upana mpana sana, na amefanyika baraka sana kwa kanisa na kwa jamii ya Watanzania. Lakini pia siku ya leo tunasherehekea kwa sababu ni sehemu ya maisha yake katika utumishi wake, hasa pale ambapo ametamani kuongeza maarifa kwa kujiongezea elimu ya kumjua Mungu, kwa maana kupata digrii yake ya theology. Na ninamshukuru Mungu sana na ninampongeza sana, maana amefanya vizuri sana, kwa sababu katika Bwana siku zote tunakuwa na kuongezeka na kuyaongezea maarifa ili tuweze kuujenga mwili wa Kristo vizuri. Kwa Mungu akubariki sana Bishop Rose Mgeta. Huu ni mfano wa kuigwa kwa wachungaji wote na kwa wengine, ili tuendelee kumjua Mungu zaidi. Na tunajivunia kwamba unapokuwa ni mtumishi wa Mungu umepata elimu, inakuwa ni jambo jema, kwa sababu una uwezo wa kuwafundisha watu kile ambacho kinastahili, kwa sababu una elimu ya kimungu na unamjua Mungu pia. Kwa hiyo nakupongeza sana mama, songa mbele, Mungu yupo, aendelee kukutumia zaidi na ukaongezeke zaidi na zaidi na zaidi kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Ninaitwa Mchungaji Joseph Mbunda kutokea Mlima wa Moto, na ninayo furaha sana siku ya leo kwa ajili ya askofu wangu na mama yangu Mama Rose Mgeta kwa ajili ya kuhitimu degree yake ya theology. Kwa hiyo ninampongeza sana na ninamtia moyo azidi kuendelea, asiishie hapo. Waswahili wanasema kama unataka kufundisha uhakikishe unasoma mpaka unakufa. Ukitaka kuacha kufundisha na wewe acha kusoma. Kwa hiyo ninamtia moyo askofu wangu aendelee kusoma afike mpaka level zingine za juu zaidi. Amen.
Naitwa Jessica Lucas. Mimi ni miongoni mwa watumishi wa Mungu, tunamtumikia Mungu katika madhabahu ya Mlima wa Moto chini ya mama yetu mpendwa Mama Rose Joseph Mgeta. Mama, nachukua nafasi hii ya pekee kipekee sana kumshukuru Mungu ambaye amekuwezesha kupata hii degree yako ya kwanza. Na mimi naamini mama, una Mungu mkubwa. Hii haitakuwa degree yako ya kwanza. Mimi naona mama utafika mbali, na siku moja namwamini Mungu ya kwamba utakuwa hata daktari, na kama haitoshi sisi kama watu ambao tuko chini yako, wewe kama mama yetu, wewe kama mtu ambaye tunakutazama, tunatarajia kwamba tutapata vitu vingi, faida nyingi kutoka na hiyo elimu ambayo umeipata ya Mungu, na mafunuo ambayo Mungu atakupa kupitia hiyo elimu. Na sio hivyo tu, mimi natarajia ya kwamba wewe utakuwa ni chachu mama, utafanyika kuwa chachu kwa kanisa, kwa washirika wako, kutamani kusomea mambo ya theology, kwa sababu wewe mama, pamoja na kwamba ni mama, una familia, una majukumu mengi, lakini umekuwa ni mfano wa kuiga. Umeipa kazi ya Mungu kipaumbele, na hata kama haitoshi umeipa na elimu. Biblia inasema, neno la Mungu linasema sana, mshike sana elimu. Mama, umeonyesha kwamba una kiu ya kujifunza mambo ya Mungu kupitia katika vyuo vya theology. Kwa hivyo nachukua fursa hii kukutakia kila laheri na kukuombea kwa Mungu ya kwamba ufike viwango na viwango kwa habari ya kumtafuta Mungu katika utumishi huu ambao Mungu amekuitia. Mama, ninakupenda. Mama, ninakuombea. Ubarikiwe mama yangu.
Kwa majina yangu naitwa Magdalena Sheila au Mage Sheila, mwimbaji wa Praise Team katika kanisa langu la Mlima wa Moto chini ya mchungaji wetu, bishop wetu Rose Mgeta. Mama, napenda kukupa pongezi kwa siku hii ya leo. Hii ni siku yako nzuri na ni siku yako muhimu mama. Hongera kwa kupata degree yako ya theology. Kwa kweli ni jambo zuri sana, tumefurahi.
Kwa sababu tunaamini kwamba huko ulikoenda kusoma unatuletea vitu ambavyo ni zaidi ya hivi ambavyo tunapata. Japo tunapata vitu vizuri, lakini huko unatuletea madini ambayo ni zaidi ya haya tunayopata. Tunategemea mama yetu uje utulishe vitu ulivyotoa huko, ili wanao tujifunze kupitia wewe. Tunakupenda mama yetu, hongera sana sana sana. Mungu wa mbinguni akutunze, Mungu wa mbinguni akulinde. Tunakuombea mama, hongera sana. Furahia siku yako ya leo, siku muhimu, siku ambayo ni njema, siku ambayo Mungu ameibariki. Mungu ndiye aliyekusudia iwe leo. Tunakupenda mama yetu, tunasema asante sana. Congratulations for you, our beloved Bishop. Hatuna zaidi mama, tunakupongeza. Congratulations for you, our beloved Bishop Rose Mgeta. Mungu akutunze mama yetu. Mwah.
Naomba unitambulishwe kwa jina, naitwa Mr. Saga Gombania Mauma.
Basi sambamba na hilo, naomba niweze kumkaribisha Bishop wetu
Leo tarehe ya leo
DJ, naomba uweze kumkaribisha.
Ninafurahi kwa ajili ya kumpongeza Bishop wangu Rose Mgeta kwa ajili ya kufanyaje? Kwa ajili ya yeye leo graduate, amegraduate toka jana, amegraduate kupata degree yake. Ni jambo ambalo linatufurahisha sana kwa sababu sisi ni wafuasi wake kama watoto wake wa kiroho. Sasa tumeona yeye kama bosi wetu, mchungaji wetu, bishop wetu kwamba amefanikiwa kupata degree kwa ajili ya mambo ya kiroho. Kwa kweli Mungu ni mwema, tunamuombea aendelee zaidi na zaidi na zaidi. Na hata hivyo na yeye hata mwenyewe ametutia moyo, hata wengine kwa kuwa yeye mwenyewe ameonyesha moyo wa kwamba amejitahidi akasoma akafikia hapo, ametutia moyo hata wengine kwa ajili ya kujiunga na sisi, kama ikiwezekana wengine kusoma. Mimi zaidi nampongeza sana sana yeye pamoja na familia yake yote, pamoja na mume wake Jaji Mgeta, kwamba amemtia moyo sana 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 sana, na sisi waumini wote tuko pamoja naye. Mungu ambariki sana, asanteni sana, amina.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Concepta Njuu au Mama Njuu, nasali kanisa la Mlima Moto Mikocheni B Assemblies of God. Yaani leo nina furaha, tuna furaha kwa ajili ya kumpongeza askofu wetu Rose Mgeta kwa kupata degree yake ya theology. Tuko hapa Coco Beach kwa ajili ya kumpongeza, kusherekea, kufurahi pamoja naye. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya hilo. Asante sana. Ninashukuru. Karibuni sana wote.
Naitwa Joan Msuya, niko kwenye kanisa la Mlima wa Moto, kanisa la Mikocheni B Assemblies of God, chini ya bishop wangu Rose Mgeta. Siku ya leo tunashukuru sana bishop wetu amepata degree yake ya theolojia. Mungu amembariki sana. Mama huyu ni mama wa maombi. Mama huyu ni mama ambaye anampenda sana Mungu, na ndio maana kila analolianzisha linakuwa liko mbele sana. Namshukuru Mungu siku ya leo tumeshuhudia akipata degree yake, na ndio maana tuko hapa tunampongeza. Tunakupongeza sana bishop wetu, ujue ya kwamba tuko chini yako na tuko tayari kukuunga mkono kwa lolote lile ili kupeleka kazi ya Mungu mbele. Nashukuru sana, amina.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Mrs. Faith Waweru, nasali Mlima wa Moto. Siku ya leo ni siku ya kumpongeza bishop wetu Mama Rose Mgeta, amefanikiwa kupata degree yake ya theolojia ya uchungaji leo. Kwa hiyo tuko hapa kwa ajili ya kumpongeza. Mimi binafsi kwa kweli nampongeza sana mama yangu, Mama Bishop.
Kwa kufanikisha siku ya leo. Ilikuwa ni kazi nzito kwa kweli, yeye kama mama amejitahidi. Nampa mkono wa pongezi, nampa mkono wa hongera sana. Amina, barikiwe.